Mimi leo nasoma Biblia tu, nasoma Mithali 28. Mithali 28 kuanzia mstari wa 15. Biblia inasema, kama simba angurumaye na dubu mwenye njaa, ndivyo alivyo mtu mbaya awatawalaye maskini. Kama simba angurumaye na dubu mwenye njaa, ndivyo alivyo mtu mbaya awatawalaye maskini. Alafu 16 anasema, mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana, bali achukiaye kutamani ataongeza siku zake. Biblia ina jicho la mbali sana, ni ya miaka na mikaka, lakini bado nakuta inaweza ikawa inatabiri mambo yanayoendelea leo hii katika ulimwengu. Mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu sana. Kwa hiyo mtu anayeonea watu anakuwa amepungukiwa na akili. Haikuelezea ni mkuu wa aina gani, mkuu wa shule, mkuu wa nchi, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Lakini katika dunia hii tunaona watu ambao wanakuwa ni wakuu, yani ukishaitwa tu mkuu, mheshimiwa, basi wewe kumuonea aliyeko chini, kumuonea mtu, unaona tu ni kawaida, atalifanya nini? Lakini sikujua kwamba amepungukiwa na akili. Mtu anayeonea watu amepungukiwa na akili, haijalishi ni mkuu, amepungukiwa na nini? Na akili. Kwa mujibu wa Biblia, haijalishi ni mkuu, utamwona amevaa mavazi mazuri, utamwona anapigiwa saluti, utamwona anaheshimiwa, utamwona yani anatetemekewa sana, utamwona na watu wengi, lakini kikubwa tu anaonea watu, basi ujue amepungukiwa na akili. Imeandikwa tu mkuu. Mkuu wa nini? Sijui. Mkuu wa majeshi? Sijui. Mkuu wa mkoa? Sijui. Mkuu wa polisi? Sijui. Kikubwa tu anaonea watu, wewe jua amepungukiwa na akili. Awe anavaa suti, awe anavaa tai, au aweje, wewe jua tu kuwa amepungukiwa na akili. Mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu yeyote. Alimadam tu we ni mkuu sehemu fulani, yani mkuu, mheshimiwa, yani una kalevo fulani tu ka ukuu, ka uheshimiwa, heshimiwa, ka ukubwa ukubwa, yani kakuogopa ogopa, na kikubwa tu unaonea watu, kumbe huna akili. Sisi tuko tunajua kutenda wema ndio shamba, kutenda mabaya ndio ujanja, lakini hapa Biblia inasema kwamba mkuu aliyepungukiwa na akili huwaonea watu, bali achukiae kutamani, bali achukiae tamaa. Yaani kutamani hizi mali zingekuwa zangu, da ningekuwa na kitu fulani hapa, ni vyote vingekuwa vyangu hivi, yani I see, yani hapa kwa mfano, yani kile wewe unatamani, yani kila kitu alichonacho mtu unatamani kiwe cha kwako. Sio chako, lakini unatamani kingekuwa cha kwako.